Sikizeni vizuri. Watoto wengi ambao tumewazaa, wengine tuliwakataa hata akiwa bado hajazaliwa. Utashangaa mtu akiwa mtu mzima ana ile kwa kizungu tunaita rejection spirit, roho ya kukataliwa. Unajiuliza hii roho alipata wapi? Kumbe wazazi walimkataa mtoto kabla hajazaliwa. Na walimkataaje? Nikuonyeshe namna walivyomkataa. Namba moja, walivyomkataa hawakutegemea kuwa na mtoto, yani hawakupanga kuzaa. Lakini katika tu harakati zile, mnaelewa wazazi, wakajikuta mara mama hapendi samaki, mara kila dagaa anatapika. Baada ya muda mtoto akazaliwa. Ala, kumbe amezaliwa mtoto. Kwa hiyo haikuwa mapenzi ya watoto katika kalenda yao, ratiba ya wazazi, lakini mtoto alizaliwa. Nitumie lugha ngumu kwamba alizaliwa bila matarajio, hawakutaka kumzaa. Lakini namba ya pili ambayo mtoto anakataliwa ni walitegemea azaliwe mtoto wa kiume, akazaliwa wa kike. Kwa hiyo mtoto alikuwa anayetarajiwa kuja na kiume. Ndio maana unaona hizi roho za ushoga hizi zinaanzaga hata kabla mtoto hajazaliwa. Akizaliwa tu mtoto alitagamiwa awe wa kike, kazaliwa kwa kiume. Sasa unajua kuna connection. Ngoja niwaambie kitu cha kibiolojia cha maana sana. Mtoto akiwa tumboni ana connection na mzazi wake hata kama haongei. Ndio maana hata wazazi wakitukanana, wakigombana, inawaffect mtoto tumboni, na anazaliwa akiwa na roho fulani. Kama kuna ukatili, nikienda deep sana sitahubiri, wacha niongee tu juu juu kidogo. Kama baba anafanya ukatili kwa mama, katoto kakija kuzaliwa hako na kaja kakafaulu kuoa, lazima kafanya ukatili kwa mke wake, kwa sababu mbegu iliyopandwa ni ukatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nitaongea nzito zaidi ambayo litatukwaza wazazi, lakini mtanisamehe. Ndio maana kabla ya kuwalaumu watoto kusema wewe malaya, jiulize wewe ulikuwa nani. Inawezekana hata huyo mtoto ulimpata kiumalaya, alafu unasema wewe siku hizi umekuwa malaya. Ulianza wewe kuwa malaya mkubwa. Hiyo hampendi wazazi. Haleluya. Kwa sababu ya mbegu iliyopandwa ndani yao. So mtoto anazaliwa ana rejection spirit, ana roho ya kukataliwa. Ndio maana kakijana kadume kanataka kuthibitisha kwamba kalistahili kuwa kana wake, ndio kanaanza kusuka nywele, kanaanza kuweka heleni. Ni kijana wa kiume. Yaani anawaambia wazazi, mlinitarajia kuwa wa kike na nimezaliwa wa kiume. Sasa ngoja niwaambie wa kike anakuwaje. Ndio anaanza kuvaa hii, ndio nasikia amekuwa shoga. Anaanza kutembea kama mwanamke, anaanza kutamani vitu vya kike. Kwa nini? Mbegu hiyo ilipandwa na wazazi. Niendelee zaidi kidogo. Wazazi wengine mtoto akizaliwa tu wanampeleka kwa bibi yake akampe jina. Jina analopewa la bibi yake unafikiria ni la ukoo na ni la kumfanya mtoto. Kumbe kila jina linabeba tabia. Kwa hiyo unaposema hili jina la bibi yake, angalia tabia za bibi yake. Bibi alikuwa mwongo, bibi alikuwa kipanga, bibi alikuwa mchawi. Ndio unashangaa tutoto twingine kadogo tu kameanza kuwa kachawi. Kwa nini? Power of the name, nguvu ya hilo jina. Ukizaa mtoto, ushauri wangu kama mchungaji, jina asipewe na babu, jina asipewe na shangazi. Baba mpe jina, maana unajua unataka mtoto wako awe nini. Haleluya. Ndio maana Yohana alipozaliwa wakasema kamuulizeni baba yake. Hawakusema baba yake yuko, baba alikuwa wapi wakati Yohana anazaliwa? Gerezani. Hawakusema baba alikuwa gerezani, hebu tafuteni tu mzee wa mtaa mpatie jina. Wengine wanampa jina mtoto mzee wa mtaa maarufu fulani, kumbe alikuwa malaya kweli. Nashangaa katoto kama malaya kwa sababu ya jina ulilobeba. Bwana asifiwe sana. Na nimeona, nimesuluhisha baadhi ya kesi. Baba mkwe alilaani binti yake, yani mtoto, mke wa mtoto wake. Na kwa nini alimlaani? Hakutaka kuolewa na huyo. Yani baba alikuwa anatamani kijana wake aoe msichana fulani. So kijana alipooa kuamua kuoa msichana mwingine tofauti na baba yake, baba akamlaani huyo mkwe wake kwamba hautazaa na hata ukizaa mtoto atakuwa hana maana. So baada ya kuzaliwa miaka 6 baadaye mtoto hatembei, mtoto haongei, mtoto hatambai kwa sababu ya maneno ya baba. Maneno yanaua, maneno yanauisha. Vibibi vingine mtoto anazaliwa tu anaanza kutabiri, hey, wewe utakuwa malaya, lazima ufe, hautafaulu, utaishia darasa la pili.
Na chenyewe kinakufa kibibi. Unashangaa mtoto mnang'ang'ana, mnasomesha, kichwa hakina kitu, kimejaa maboga, kimejaa matikiti maji, hakina kitu kichwa. Walimu wanapiga mpaka wanataka kumuua mtoto, haelewi. Baadaye unasema amelogwa. Hajalogwa, ni maneno aliyonenewa na wazazi wakati anazaliwa. Haleluya. Ndio maana baada ya kukua kama hivi, neema peke yake ni tuwaombee. Amen. Tuwaombee watoto hawa. Hawa watoto wakiombewa, akili zao zitabarikiwa. Sitaki kufundisha somo la watoto, lakini wazazi, usimpige tu mtoto kwa sababu ana makosa, unataka kumuua bure. Tafuta chanzo, kwa nini mtoto ana tabia hii. Amen. Fuatilia. Na wakati fulani reflect na tabia yako, ili kabla kumlaumu mtoto ujua kwamba wewe ulihusika kuchangia hiyo tabia. Watoto mpo? Siwasikii, mupo? Mnataka kuwa nani kwenye maisha yenu? Ukiwa mtu mkubwa unataka kuwa nani? Hebu niambie, ukitaka kuwa mtu mkubwa unataka kuwa nani? Halo? Naona mtoto hata hajui anataka kuwa nani. Kesho anakuwa kibaka, unasema mtoto amekuwa kibaka, kumbe hata hajui anataka kuwa nani. Unataka kuwa nani dada ukiwa mtu mkubwa? Sema tusiogope. Bwana asifiwe sana. Nani anajua anataka kuwa nani akiwa mtu mkubwa? Watoto, hebu nyosha mkono afu niambie. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nesi? Mungu akusaidie sawa sawa na haja ya moyo wako. Wewe unataka kuwa nani? Daktari. Wow, doctor. Unaitwa nani? Seti Mgaya. Dr. Mgaya. Powerful. Wewe unataka kuwa nani bwana? Unataka kuwa mbunge? Oh! Thank you, thank you. Tuache watoto wetu wafanye wanachotaka kwenye maisha yao. Asante sana brother. Unaitwa nani? Anthony, miaka 30 ijayo uwe mbunge wa jimbo la Ludewa. Ludewa ni jimbo? Yes, uwe mbunge wa jimbo la Ludewa katika jina la Yesu. Mwingine anataka kuwa nani? Niulize wawili wa mwisho. Alafu tuombe. Nani? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwalimu. Unaitwa nani? Mwalimu Skola. Hongera Mwalimu Skola. Haleluya. Mwingine unataka kuwa nani? Hebu nionyeshe mkono. Unataka kuwa nani dada? Unataka kuwa mshonaji? Wow. Umemaliza shule? Umemaliza shule na umeanza kujifunza kushona. Umeanza kujifunza? Wow. Na umeshanunua cherehani? Bado. Mungu atakufungulia mlango. Amina. Mwingine anayesoma yuko wapi? Wa mwisho. Wa mwisho, dakika nazo za kutosha. Nitahubiri dakika 25 leo. Alafu nitamaliza. Wa mwisho yuko wapi? Yes, unataka kuwa nani? Nesi. Barikiwe nesi. Choma watu sindano, choma kabisa. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa mhasibu. Wonderful. Accountant. Woo! Hallelujah. Mtoto wangu yuko darasa la pili. Hata ukimkurupua usiku, unataka kuwa nani? Akamwambia mimi ni askofu, mimi ni mchungaji. Hallelujah. Huyo mwingine yuko form 1, ukimuuliza unataka kuwa nani? Yeye ni pilot. Na mawazo yake, masomo yake, mtazamo wake ni kipilot pilot. Kwa hiyo tunajua nyumbani tuna mchungaji, tuna pilot na tuna jamaa mmoja yeye anasema mimi bwana nataka niwe na hela nyingi ni kusapoti baba yangu. Anafanya huduma na vijana wenzake, lakini hataki kuwa mchungaji, anataka kunisapoti kihela. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi tofauti tofauti. Hawa watoto tunakataa wasije kuwa maduduvule. Miongoni mwa hawa asije kuwepo malaya wala kibaka. Nasema miongoni mwa hawa asije kuwepo asiwe na hatima yoyote. Haleluya. Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikujua, nalikutakasa, nalikuweka uwe juu ya mataifa. Haleluya. Watoto, kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Hata kama mama yako alibakwa ndio ukazaliwa, Mungu alijua utazaliwa. Amen. Wazazi, mnanipa dakika 5 tena niongee kidogo. Wangapi anasema ongea kidogo mshua? Leo ni siku ya watoto, kwa hiyo ngoja tumalizane na watoto. Watoto bado mnanipenda?
Ndio.
Naitwa nani mimi?
Askofu Amon Lukama.
Aya. Nyie lazima niwanunulie soda wote. Haleluya. Mkimaliza hapa waambieni wachungaji, askofu amesema mtupe soda moja moja atalipa.
Kwa hiyo mtafute soda mpewe, wapewe soda moja moja watoto wote. Alright. Bwana asifiwe sana. Sasa mtoto anapozaliwa, wazazi tunaelewa hivi. Mjifanye kama hamsikii sana nyinyi, msiwe serious. Watoto msisikilize sana, hapa tunaongea na wazazi. Okay? Kwa hiyo mwe kama hamsikii hivi. Wakati baba na mama wanashughulika, huwa mwisho wa siku zinatokea vitu ambavyo baadaye ndio vinazalisha mtoto. Sasa wanabiolojia wanasema hizo kitu zinazotoka hizo zinakuwa ni millions kwa wakati mmoja, ni millions. Lakini ili mama ashike mimba ni kamoja tu ndo kanasababisha. Kwa hiyo maana wale wengine wote millions walikuwa ni watoto, walikuwa wanapambana wazaliwe, lakini wakafeli, kamoja kakafaulu. Kwa hiyo ukiona hawa wamezaliwa, ujue alipambana kweli, yani ilikuwa ni vita mpaka amezaliwa huyu mmoja. Kwa hiyo hata kama mama alibakwa, Mungu aliruhusu itokezee hivyo ili ako kamoja kaweze kuzaliwa. So namba moja, nataka watoto muelewe, wewe si bahati mbaya. Nyosha mkono, sema mimi si bahati mbaya. Kwa sauti kubwa mpaka mama yako asikie kule chini VETA. Sema sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Namba mbili, sema nilizaliwa kwa mpango wa Mungu
Nilizaliwa kwa mpango wa Mungu
ili niwe wa maana duniani.
ili niwe wa maana duniani.
Amen. Anyosheni mikono sana waombe. Wazazi tunyoshe mikono juu ya watoto hawa. Hata kama huna, amini Bwana kwa kuwabariki na wewe Bwana atakukumbuka. Amen. Tuombe. Tufunike macho sasa. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu siku moja watoto walikuja kwako, wanafunzi wakawakataza wasipige kelele, ukasema waacheni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Leo wamekuja kwenye madhabahu hii kuyafanya upya maisha yao, kubadilisha yale mambo yaliyotendewa wakiwa angali tumboni kwa wazazi wao. Nasimama kama nabii wa Bwana kutangua kila maneno ovu, kila maneno hasi, kila maneno mabaya waliotamkiwa kabla hawajazaliwa. Wengine walioambiwa utakuwa wa kike akazaliwa kiume. Wengine wakutegemewa majira ya kuzaliwa akazaliwa. E Mungu wa mbinguni, naomba leo katika mioyo yao ondoa chuki, ili wakiwa watu wazima wasio watu wa visasi. Katika mioyo yao ondoa huzuni, ili wasiwe na huzuni kama Yabesi. Yabesi alipozaliwa mama yake alimuita jina Yabesi, maana alimzaa kwa uchungu. Wako wazazi waliozaa kwa uchungu watoto, akamwita jina lake Siza, yaani mkasi wa kufanyia operation. Akamwita jina lake Tabu na Mashaka, kwa sababu ya uchungu aliopata. E Mungu, unayebadilisha majina, hata kama hajabadilisha jina kwenye NIDA yake na kwenye cheti cha kuzaliwa, badilisha jina lake kwenye ulimwengu wa roho. Asiwe tena aliyekataliwa, asiwe tena aliyepuuziwa, asiwe tena aliyelaaniwa. Kwa jina la Yesu nang'oa kila laana iliyotamkwa na bibi, kila laana iliyotamkwa na babu, kila laana iliyotamkwa na jirani ambaye alitamani ufe kabla ya kuzaliwa kwako. Every demonic words which has been spoken by evil men, ninaling'oa ndani ya moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, wengine wamehesabiwa siku za kuishi ili kabla hajatimiza ndoto yake afe. Ninaing'oa hiyo roho ya mauti ndani ya watoto hawa katika jina la Yesu. Mauti toka, mauti toka, mauti toka. Baba, ninatangaza roho ya magonjwa inayowafuatilia watoto kwa sababu ya kurithi kwa baba au kurithi kwa mama, spirit ambazo zinatoka kwenye ukoo, katika jina la Yesu zisiwafuate hao watoto, wawe ni kizazi kipya. Baba, ninatangaza leo, kama baba na mama wakusoma, watoto hao watasoma. Kama mama hakuolewa kwa ndoa, hawa Watu wazima wataolewa kwa ndoa. Kama baba wakuwa na mali, hawa wakiwa watu wazima watakuwa na mali. Ninavunja mipaka waliowekewa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchawi ambayo inatenda kazi kwa watoto wachanga na watoto wadogo wakiwa shuleni, ili wasione, ili wasisikie, ili wasielewe, hiyo roho ninaifuta kwa jina la Yesu. Baba, kila mmoja wao hapa ana ndoto yake. Yupo anayetaka kuwa mbunge, yupo anayetaka kuwa nesi, yupo anayetaka kuwa mwalimu, yupo anayetaka kuwa fundi cherehani, yupo anayetaka kuwa daktari. Wengine hawajasema lakini wana ndoto zao. Kulingana na Zaburi ya 37 mstari wa 4, neno lako linasema nao utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Naomba Bwana, haja za mioyo ya watoto hawa uweze kuziachilia katika jina la Yesu Kristo. Naombea wazazi wao, Baba, wasaidie kuwalea, wasikose ada kwa watoto, wasiwe na uchungu na watoto hawa, wape roho ya kuwapenda watoto, ili ya kwamba siku moja wakaseme kama Daudi alivyosema, nalikuwa mtoto mpaka nikawa mtu mzima, sikuona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake kuomba mkate. Wabariki watoto hawa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen. Jipigie makofi watoto wazuri. Haleluya. Hata kama kitovu chako kilifichwa, tumeharibu hiyo sumu ya hicho kitovu kilichofichwa. Semeni amina. Haleluya. Barikiwe sana. Haya, mwachukue mwapeleke mahali ndo niongee na wazazi sasa. Watoto nendeni huko, mmoja somebody go huko ndani kaongee mwingine kidogo, mwape soda nini, mambo kama na hayo. Wazazi tukae. Haleluya. Waende kanisani wakunywe soda, alafu muongee nao kama wabunge, ongee nao kama dokta, msiongeleshe ovyo ovyo. Mama anayemwita mtoto fisi, uache. Hawa si fisi. Wewe mtoto mbwa, basi wewe ndio mbwa likubwa kabisa. Are you ready for the word of God? Mko tayari kwa neno la Bwana? Dakika ngapi? Sema 25 au 30. 30 zinatosha, si ndio? Mbona mseme amina kama mnayo? 40. All right. Haya, nataka kila mtu akae, kama kuna kiti kiko pale, wadada wazuri, kaeni na nyinyi mna future. Na nafikiri kesho niombee wadada ambao wanatakiwa kuolewa na hawajaolewa. Yeah, thank you. Kesho niombee wadada ambao wanastahili kuolewa na hawajaolewa. Na waolewe na watu sahihi. Na waolewe kwa ndoa ya kanisani. Na vigelegele vitokee kila mahali. Semeni amina wa Tanzania. Haya, kabla sijafungua neno la Yohana, kama ukupata bahasha, kimbia hapa mbele. Just come down. Kimbia hapa mbele, just come down. Kimbia hapa mbele, chukua hii bahasha. Kwa wale ambao hamtaelewa nguvu ya hii kitu itafanyika kesho, mtakuwa mnashuhudia wengine ambavyo mambo yao yatabadilika. Haleluya. Na nataka mualike na wachungaji wengine. Haya mambo ya kesho si ya dini, haya mambo ya kesho ni ya mambo ya mji. Hata kama kuna viongozi wa serikali waalikeni kesho. Amen. Nitaongea mambo very serious ambayo ni ya kiroho sana. Ndio maana nataka kila mmoja awe na hiyo sadaka. Kaweke ile Mungu amekujalia. Lakini usiache tu karudisha bahasha bila chochote. Na viongozi wameniambia bahasha zimeandikwa namba, kwa maana nyingine natarajia kama walivyoziandika zirudi. Hata kama ukishindwa kutoa basi rudishe bahasha. Mwambie Mungu nilikuwa na nia nimeshindwa, lakini usikae nayo nyumbani. Na kesho itakuwa ni siku yetu ya mwisho. Tutafanya maombezi mazito mazito sana, na Mungu Baba atawatendea mema watu wa Lugalawa pamoja na Shauri Moyo na Amani na Mavanga na pale panaitwa nini? Alright, kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 35. Mstari kwa sababu ya muda tusome kuanzia 43, andika 43. Kitabu cha nini? John, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 43. Biblia inasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Napenda kizungu, nasema come and see. Haleluya. Gusa mtu mwambie come and see. Njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akamwambia, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana ila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Unaposoma haya maneno yananipa kujua mambo mengi sana ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo naliona katika haya maandiko, kuna vile watu wanatarajia maisha yako yawe, kuna vile mashetani yanatarajia maisha yako yawe, lakini kuna vile nafsi yako inataka uwe. Kama hawa watoto wanatamani kuwa mtu fulani, lakini kuna vile Mungu anavyotaka uwe. Usipokuwa makini, mtu wa Mungu nisikilize, usipokuwa makini utagundua kwamba unaishi lakini kwa mawazo ya watu, unaishi kwa viwango vya watu. Yaani upo mahali lakini watu wana set standard ya maisha yako kulingana wanavyokuona, kulingana wanavyokujua, kulingana na historia yenu, kulingana na kisomo ulicho nacho. Kuna aina fulani ya maisha watu wanataka uishi hayo. Jioni ya leo nimekuja kutangaza ya kwamba hautaishi sawasawa na mawazo ya watu. Nasema hautaishi sawasawa na mawazo ya watu. Hautaishi sawasawa na matakwa yao. Hautaishi sawasawa na vikao vyao. Utaishi sawasawa na Mungu alivyokutaka kabla hujazaliwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa makini, wacha niongee tena, ukisikiliza watu wanakuwazia nini, ukiishi sawasawa na matarajio yao, utakuwa photocopy, utakuwa ni kivuli, hautakuwa original. Lakini mtu original, kabla hujazaliwa Mungu alishaandaa hatima yako. Kabla haujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako, Mungu alishaandaa hatima yako. Ninampenda Daudi anavyoelezea, anasema kabla sijakamilika uliniona kwenye chuo chako, ukaandika humo taarifa zangu. Kwa hiyo vile nilipozaliwa ni kwa mapenzi ya Bwana. Umri ni urefu nilio nao ni kwa mapenzi ya Bwana. Rangi nilio nayo ni kwa mapenzi ya Bwana. Pua nilio nayo ni kwa mapenzi ya Bwana. Hata kama unaniona macho yangu ni madogo, ndio Mungu alitaka niwe na hayo. Hata kama unaniona kichwa kimekaa kama fisi, Mungu alitaka niwe na hicho. Mimi sio wa bahati mbaya, niko sawasawa na mapenzi ya Bwana. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha, niko sawasawa, wala sina upungufu wowote, maana mimi ni wazo la Mungu. Kabla sijazaliwa nilikuwa kwenye mawazo ya Mungu. Aliposema tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu, nilikuwa kwenye mawazo ya Mungu. Ndio maana Mungu alitulia alipotaka kumuumba kijana mmoja anaitwa Amon Yoram Lukama. Mungu akakaa akatulia, akasema huyu jamaa lazima nimuumbe awe sawasawa, kwa sababu nina kazi naye maalum. Ndio maana ninapotembea duniani natembea kama mtu aliyekubalika na Bwana, kwa sababu ninajua mawazo ya watu si sawa na mawazo ya Mungu. Vile wanavyotaka si sawa Mungu anavyotaka, wala sitaishi kwa viwango vyao. Na kwa taarifa yako, Mungu ameniita kuvunja rekodi zilizowekwa na waliotangulia, zilizowekwa na watu wa jamii yetu, zilizowekwa na watu wa familia yetu, kwa sababu aliyeko ndani yangu ana uwezo mwingi kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Sema amina Tanzania.
Tembelea watu wawili, sema halo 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 halo. Gusa jirani yako kama hutaki kusimama kaa tu, lakini kama unaona uko flexible mwambie mtu halo halo halo. Hale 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jioni ya leo kuna mtu amedharauliwa kwao, kuna mtu amedharauliwa kijijini kwao, kama vile ambavyo Filipo alivyokutana na Nathanieli. The Bible tells me, Biblia yangu takatifu inaniambia ya kwamba Filipo akamwambia Nathanieli, nimekutana na Yesu mwana wa Daudi, nimekutana na Yesu mwana wa Adamu, mtoto wa Yusufu na Mariamu, mtu wa Nazareti aliyetabiriwa kwenye manabii na kwenye vitabu, mtu ambaye ukikutana naye maisha yako yanabadilika, mtu ambaye amebeba taarifa za uzima, mtu ambaye amebeba majibu ya maswali, mtu ambaye anajua akufanyie nini liwe nani. Wacha nitangaze jioni ya leo, huyo Yesu wa Nazareti bado yuko hai hata leo. Bible yangu inaniambia hajabadilika, ni yeye yule jana na leo hata milele. Aliyotenda zamani anaweza kutenda sasa, aliyotenda miaka 5 iliyopita anaweza kutenda leo. Hajapungukiwa na nguvu, hajapungukiwa na uweza, hajapungukiwa na majibu, hajapungukiwa na neema. Ndiye tunayemtangaza jioni ya leo, Yesu wa Nazareti aliyo hai. Somebody shout hallelujah. Hey. Filipo, sema Filipo akamgeukia Nathaniel akasema, nimekutana na mtu mmoja, mtu wa Nazareti. Sikia majibu ya Filipo, mimi yaliniuzi kweli. Niliposomaga ya majibu ya Filipo ya Nathaniel, nikasema Nathaniel amenichokoza kwa sababu hayo ni madharau. Akasema unasema huyo habari za mtu wa Nazareti. Je, laweza kuteka toka neno lote jema Nazareti? Yaani kwa lugha nyingine, kulingana na maeneo anayotoka na status yake, bure, hamna kitu. Yaani ungeniambia huyu jamaa anatoka New York City, anatoka Dubai, au anatoka Washington DC, au anatoka kule Amsterdam, au anatoka kule Adelaide City. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini unaniambia anatoka Nazareti. Wewe umesikia Nazareti unaendeshaga magari? Eti huyu jamaa amejenga nyumba, anatoka Lugalawa. Lugalawa ni mahali fulani kule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mahali ukitaja tu watu wanajua zero ndo zinastahili kutokea. Yaani kuna mahali ukitaja tu kwenye ukoo fulani wanajiuliza huo ukoo umewahi kusikia nani ni mtu maarufu kwenye huo ukoo? Hakujai kuwa hata na monitor darasani wala mwenyekiti wa mtaa wala kiongozi wa Sunday school. Kwenye huo ukoo watu hawaolewagi, kuanzia bibi, shangazi na dada na mtoto mtu, wananyakuliwaga vilabuni tu wanapelekwa. Eti leo kuna harusi kwenye ile nyumba, haiwezekani. Yaani Nathaniel akadharau, lawezaje kutoka neno jema kwako? Hivyo ndivyo viwango vya wanadamu. Yaani wakikuangalia mama, vile hujasoma, vile ambavyo umezaliwa tu vibaya vibaya, wanakugrade kwenye viwango vyao na wanasema hakuna kitu cha maana kinachotolewa. Leo nasimama kama mjumbe wa Bwana, hapo hapo walipodharau kitazaliwa kitu cha maana. Oh! Nasema hapo walipodharau lazima kizaliwe kitu cha maana. Mahubiri ya leo ni ya kupindua pindua matamko mabaya. Mahubiri ya leo ni kuondoa roho ya madharau juu ya maisha yako. Mahubiri ya leo ni kukuambia wewe ni wa thamani, hata kama vile ulivyozaliwa hakujulikani, hata kama una kumbukumbu, lakini wewe ni wa thamani. Neno jema linaweza likatokea. Neno jema linaweza likatokea. Bwana anainua watu toka chini, anaweza akakuinua mahali ulipo. Haijalishi kijiji unachotokea, haijalishi wazazi waliokuzaa, haijalishi shule uliyosoma, haijalishi mkoa unaoishi, haijalishi sura ulionayo, Yesu wa Nazareti anaweza badilisha historia yako. Haleluya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako mwambie status yangu itabadilika. Wale ambao mjui status, poleni. Ni yale mambo unaweka kwenye YouTube yako na kwenye Facebook yako. Kwa sasa hiyo nasema status yako itabadilika. Ndio Nathaniel aliposhangaa, napenda majibu ya Filipo, akamwambia ehe, wewe unanidharau, njoo uone.
Come and see, njoo uone. Yaani kwa lugha nyingine, nipatie muda mfupi tu. Sasa hivi unaniona niko hivi, nipatie muda mfupi tu. Kama leo unaninyoshea kidole kwa madharau, kuna siku utatafuta namba yangu ya simu hautaiona, maana nitakuwa expensive kuliko unavyofikiria. Kama unaniona leo sina maana, hata kwenye harusi ya mtoto wako haunialiki, kuna siku utakuja kuazima gari langu likuje kupeleka msiba wako, kwa sababu Bwana anabadilisha. Oh, naongea vizuri jioni ya leo. Ndio maana usimdharau mtu maadamu anapumua. Yoyote aliye hai anaweza kuwa sawasawa na Mungu anavyotaka. Usinidharau maadamu ninaishi. Biblia inasema liko tumaini kwa mti uliokatwa, hata kama majani yake yamenyauka na mizizi yake imefukiwa za majini, lakini kwa harufu ya maji utachipua tena. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, utachipua tena, maisha yako yatachipua tena. Mama utapendwa tena, baba utafurahia ndoa tena, utafurahia maisha tena. Vijana, Bwana atarejesha utu tena, Bwana atarejesha heshima ndani ya maisha yako. Come and see. Haleluya. Gusa mtu mwambie njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Come and see. Watakuja kushangaa. Mimi nakwambia sikiliza. Mungu anasema hivi, kuna mambo mawili Mungu anafanya kwa wakati mbili tofauti. Moja, maandiko yanasema anabadilisha majira na nyakati. Sema amina. Nasema Mungu anabadilisha majira na nyakati. Yaani majira ya kulia hayawagi milele. Mungu anabadilisha. Majira ya kutokueleweka hayaendeleagi sana. Mungu anabadilisha. Majira ya kulala kwenye kageto kadogo ambako hata ukiingia lazima uruke tikitaka ndio uingie, ndio maana yake kitanda kinaishia hapo hapo. Mungu huwa anabadilisha. Bwana atakutoa kwenye kubanwa akupeleke kwenye utele. Na ubiri vizuri jioni ya leo. Bwana atakutoa kwenye kung'ang'ana na kiatu kimoja akupe viatu mpaka ushindwe cha kuvaa, maana unaendelea kwenye utele. Sijui naongea na watu wanaongea na mizimu hapa. Nasema Bwana atakutoa kwenye habari ya kulialia aweke furaha na kicheko ndani ya maisha yako. Bwana atakutoa kwenye roho ya huzuni akupe vazi la sifa na kushangilia katika jina la Yesu aliye hai. Biblia yangu inaniambia wenda kilio kikadumu usiku, lakini asubuhi huja furaha. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, asubuhi yako ije, asubuhi yako ije mama, asubuhi yako ije dada. Huo ugonjwa si wa milele. Nasema hiyo changamoto si ya milele, hicho kilio si cha milele. Bwana apindue majira, Bwana ageuze nyakati, Bwana ageuze usiku. Umelia sana, let your morning come in the name of Jesus. Gusa mwenzako mwambie hello, asubuhi yangu naiona. Ongea kinabii, mwambie asubuhi yangu naiona. Kama gusa gusa bega lake, mwambie haso, asubuhi yangu naiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anabadilisha majira, Mungu anabadilisha nyakati. Kuna wakati wa kukosa, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kuwa chini, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kutokueleweka, kuna wakati wa kutafutwa, kuna wakati wa kulialia, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kukopakopa, kuna wakati wa kukopesha. Oparadozeketayaba. Haleluya, mtu wa Mungu, nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, majira yangu yanabadilika. Sema kwa sauti mpaka mizimu ya ukipango isikie. Sema majira yangu yanabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaenda viwango vingine, ninaenda level nyingine, ninaenda maeneo mengine kwa jina la Yesu. Mungu aishi kubadilisha majira na nyakati. Haleluya. Nyosha mkono, sema amina. La pili analolifanya Mungu, uko tayari nikwambie? Oh, naipenda hii. Sikia, tena umefanya vizuri kunyosha mkono, kwa sababu huo mkono ndio mfano wako. Sema anashusha huyu, anainua huyu. Fanya tena, sema anashusha huyu, anainua huyu. Majira yakifika, huyu uliyemuona chini ndiye Mungu anaenda kumpromote. Ndio maana huyo rafiki yako uliyekaa naye jirani, mwambie niangalie vizuri, mwambie jirani, mwambie niangalie vizuri.
Leo hata akisema leo nakusalimia saa niko busy. Wewe mwangalie vizuri. Huyo unayemwambia leo niko busy, huyu Mungu anayeshusha huyu na kumuinua huyu, kuna siku utaenda ofisini na ye peke yake ndo anajibu la mwisho la tatizo lako. Angalia huyu aelewe. Nasema kuna siku utamtafuta huyo mtu, bila sahihi yake vitu vyako havitabadilika. Kwa nini? Mungu anashusha huyu, anainua huyu. Na uzuri wa Bwana niseme au nisiseme? Biblia inasema Mungu hana upendeleo kwa kila kabila, kwa kila kanisa, kwa kila rangi, kwa kila lugha. Mungu hana upendeleo. Hata kama kabila lako halijulikani Tanzania, Mungu hana upendeleo. Hata kama jina lako halijulikani Shauri Moyo, Mungu hana upendeleo. Hata kama ukusoma shule yoyote darasa la kwanza, Mungu hana upendeleo. Mungu hainui wasomi peke yake. Mungu hainui wenye mali peke yake. Mungu hainui wenye majina makubwa peke yake. Majira yakifika, Bwana anashusha huyu, Bwana anainua huyu. Na leo lazima tutangaze, yeyote aliyekalia kuinuliwa kwako, Bwana lazima amshushe. Nasema kwa jina la Yesu, aliyekalia kuinuliwa kwako leo lazima ashushwe. Ninahisi maombi ya leo ni ya fujo, kwa sababu kuna watu wamefanya ulie siku zote. Leo watalia wao. Nasema leo watalia wao kwa jina la Yesu. Wanaotamani kukuona unatembea kichwa chini, leo tutaleta misiba kwenye nyumba zao, ili ajue kwamba Bwana wetu ni Bwana wa kisasi. Mungu wetu anaitwa Mungu wa vita. Yeyote anayesababisha usilale usiku, leo tunatuma spiritual skadi, maskadi ya kiroho yaguse maisha yake na yeye asikie uchungu wa kutokulala, asikie uchungu wa watoto wakiumwa, asikie uchungu wa watoto kutokutembea. Oh, niko naombea kijana mmoja leo, wacha nisimtaje maana tunaye hapa, lakini mtoto wake miaka karibu 6 hatembei, haongei. Ninajua kwamba hiyo sio jambo la kawaida, na kama kuna mtu yeyote amehusika na hilo jambo, ninanena mabaya juu ya maisha yake, naye asikie uchungu, watoto wake na mama yake wasiongee mpaka atakapoachilia mtoto huyo aongee, katika jina la Yesu aliye hai. Nyosha mkono, sema amina. Yeyote anayepanga hila ili uanguke ataanguka mwenyewe. Nyosha mkono, sema amina. Yeyote anayechimba shimo ili utumbukie atatumbukia mwenyewe. Kila hila zinazofanywa kwa siri, Bwana atazileta juu, zitaonekana. Na mimi leo nataka nikuombee maombi mazito sana. Wale wanaokusengenya wakiwa sirini, Bwana awalete hadharani, ujue hawakuwa marafiki, walikuwa wanafiki. Ayayayayaya. Nami naomba maombi ya fujo leo, Bwana akutenge na manafiki wote wanaojifanya na tabasamu mbele yako, kumbe wamejaa sumu kama ya nyoka, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata namba yako ya simu wasiione, hata jina lako alisione tena. Wanapoenda kwa waganga wa kishenzi, jina lako lisionekane. Na kutangazia jioni ya leo, Bwana akufiche kwenye damu ya Yesu. Bwana afiche watoto wako kwenye damu ya Yesu. Bwana afiche maisha yako kwenye damu ya Yesu. Linaweza likatoka neno jema kwenye mji unaotokea. Sema amina kwa jina la Yesu. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, kwangu kitazaliwa kitu kikubwa. Mwenzako aamini, msukume, mwambie halo, kwangu kitazaliwa kitu kikubwa. Utakuja uone. Haleluya. Natamani siku moja umwite mchungaji wako, mwambie pastor, twende ukafungue supermarket yangu. Imeandikwa Adam Supermarket. Dada anasema tamani siku moja umwambie mchungaji, twende ukafungue saluni yangu. Imeandikwa Eva Urembo. Aje afungue hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja utakuja kanisani na mweka mfukoni, mkono mfukoni, kitembea pole pole, naambia pastor, baada ya ibada hii unarusharusha kwa kitu hivi, naambia nataka ukabariki gari yangu kabla sijaanza kuendesha. Ona huyu hata haelewi ninachosema. Mimi naongea maneno ya unabii hapa, siongei habari ya nini. Nasema kuna siku Bwana atakujalia Utakuja na kifunguo namna hii. Naambia pastor, kitu hapo, bariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wiki mbili tu iliyopita hivyo, ile siku ya kongamano kama nakumbuka. Dada mmoja alikuja tu akasema, hiyo yangu hiyo. Ni hiyo ni BMW, ni Benz, ni nini ile? Range Rover. Dada mama moja kuja akasema alikuwa na Harrier, lakini sasa kutoka kwenye Harrier Mungu amemlift. Harrier ipo ya kutembelea hapa na hapa, lakini sasa ana Range Rover. Range Rover. Unajua hakuna dhambi mbaya ya kumfanya Mungu ni mpangwa, yaani kumweka kwenye kabox kama haka, kama Mungu ndio yuko hivi jamani. Sikia, ukimwamini Mungu kwa mkate na chai ya maharage ndio atakupa hivyo. Ukimwamini Mungu, mimi ni wa mitumba mitumba tu, itakuja mingi na ya kusindiliwa na kusukwasukwa mpaka ikutoshe. Haleluya. Yaani ukimwamini Mungu kama mimi, Bwana naomba nisaidie tu Bwana, hata nikila tu mkate mkavu Bwana, maadamu nisikufe tu Bwana. Utakuwa nakula mikate mikavu hivyo hivyo. Mungu alimuita Ibrahim. Nimebakiza dakika 5 nimalize. Mungu alimuita Ibrahim, sema amina. Akamuita Ibrahim akamwambia Ibrahimu, akasema yes sir. Hebu itika, sema yes sir. Ibrahimu. Mbona huyu haitiki? Sema tena Ibrahimu. Akaambia unaona, simama kutoka mahali ulipo. Angalia kule macho yako yanaishia, huko ndo nimekupatia. Yaani ukiangalia akiishia hapa, anakupatia hapa. Ukiangalia yakiishia pale, anakupatia hapo. Ukiangalia, pastor aliongea, kama umeamini tu kwamba wewe ni mtu wa shauri moyo, utazaliwa shauri moyo, utasoma shauri moyo, utaolewa shauri moyo, utakuwa mgonjwa shauri moyo, utakufia shauri moyo, utazikwa shauri moyo, unakuwa shauri moyorized. Ndio akili yako inapoishia. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka zamani nikiwa wakati niko kwenye form 1 form 2 hivi, niliingiwa na karoho fulani kakijinga sana, kakipumbavu cha kupenda tu nyumba tudogo. Yaani kwa nikipita mahali nikaona kageto kachumba kamoja hivi kadogo hivi, yani nilikuwa natamani sema ni mimi nikimaliza shule lazima nijenge kitu kama hiki. Yaani karoom kamoja hivi. Yaani nilikuwa nasikia burudani kabisa. Unajua kuna watu wanapenda vitu vidogo vidogo hivi. Yaani hata akiota ndoto anaota ameokota shilingi 1000. Mimi nikiota ndoto siokote 1000, naokota bilioni za hela. Hata kama hata baada ya kuamka zipo, lakini kwenye ndoto naota vitu vikubwa vikubwa sana. Kwa nini? Aonavyo mtu kwenye akili yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukifungua ukiona mbele. Ndio maana mimi niko Dar es Salaam, lakini macho yako East Africa, macho yako Central Africa, macho yako Ulaya, macho yako naona dunia, naona nikitembea mabara yote Dubai, naona nikienda kona zote nikihubiri Injili, naona niko Amerika nahubiria wazungu, naambia yes, here I am to preach the gospel, I have not come to ask for money. Hallelujah. Somebody say amina. Kwa sababu unachokiona ndicho nacho kipata. Gusa mtu mwambie unaona nini wewe? Hey, tikisa mwambie unaona nini? Wengine mnaona makaburi, acha hayo mambo. Wengine mnaona madeni na kufa kufa, sema inabadilika. Kwa sauti kubwa sema inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema tena Ibrahimu. Ibrahimu hauniiti, wewe unaitikia Ibrahimu. Kwa sauti kubwa Ibrahimu. Angalia juu. Angalia nyota. Ukiweza kuzihesabu ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ibrahimu akaanza 1 2 3 4 5 10 15, akaona kila kihesabu zinaongezeka tena, akasema mshua hii mambo haiwezekani. Mungu akamwambia basi kama unavyoona nyota zilivyo ndivyo uzao wako utakavyokuja. Yaani manake Mungu anataka kuexpand, anataka kutanua mipaka yako, apanue akili yako. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kwanza kuuza nyanya na vitunguu, lakini usifie kwenye nyanya na vitunguu. Ongeza na kagenge kengine pale, ongeza na maparachichi, wekeka na karoti na hivi. Baadaye unaenda mwenyewe kuchukua vitu na maana yake mwingine anauza nyanya mpaka ukimuona unamwona nyanya. Yaani mpaka yeye mwenyewe anakuwa kama nyanya sasa. Sababu huu ni mwaka wa 20 nauza nyanya, hakuna cha maana anachofanya ni kuuza tu nyanya. Hapana.
Anzia kwenye nyanya, nenda na vitunguu, weka kagenge, baadaye unaweka kagenge duka, baadaye unaweka kiduka, baadaye unaanza na wewe unaanza wewe wanakuja kununua kwako. Yaani wewe ndio unajumuisha, unaenda kuwasambazia. Unanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anza hivi, usifie hivi. Nenda hapa. Gusa mtu mwambie nenda hapa. Kwa sauti kumwambia nenda hapa. Usiishie hapo, mwambie nenda hapa. Ameshika mahali, sema nenda hapa. Hapo ndipo tunapoenda kwa jina la Yesu. Watu wa Shauri Moyo, hatutaishia hapa. Hatutaishia chini chini. Sasa sikiliza, tunaenda kufanya tendo la kinabii. Are you ready? Kuna mipaka ambayo tumewekewa na wazazi wetu. Kuna mipaka ambayo tumewekewa na maadui zetu. Kuna mipaka ambayo tumewekewa na watu ambao hatutakii mema. Lakini kuna mipaka ambayo tumejiwekea wenyewe kwa maneno yetu. Leo nataka tukaivunje hiyo mipaka na kuifuta, kwa sababu kuna neno jema litazaliwa kwako. Haleluya! Kabla mwaka hujaisha, neno jema lizaliwe kwako. Hiyo mimba ya maono izaliwe kwako. Hayo mambo unayoyawaza yazaliwe kwako. Hayo matamanio ulionayo yazaliwe kwako, katika jina la Yesu. Anza kutembea, sema navunja mipaka ya umasikini, navunja mipaka ya kutokusoma, navunja mipaka ya kuzuiliwa, naondoa mipaka niliyowekewa na wazazi wangu, eti nitakuwa masikini kama wao walivyokuwa. Nakataa kwa jina la Yesu. Leo hii katika ulimwengu wa roho ninapanua mipaka yangu. Mimi nitakuwa wa kwanza kwenye jamii yangu, kwenye ukoo wangu, kwenda nje ya Tanzania, kwenda nje ya Afrika, kwenda nje ya Afrika Mashariki. Nitakuwa wa kwanza kuendesha gari katika jina la Yesu. Vile unavyoongea ndivyo inavyotendeka. Bwana apanue mipaka yako. Neno jema litokee kwako. Neno jema lizaliwe mtaani. Neno jema lizaliwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekane kwako. Bwana akuinulie watu watakao kupeleka zaidi ya akili zako. Bwana akuinulie watu watakao kupeleka zaidi ya kisomo chako katika jina la Yesu. Kama kwenu hawaolewaki, leo vunja hiyo roho. Wewe utakuwa wa kwanza kusherehekea ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza aliyekuwa hana nyumba na familia yako haina nyumba, Bwana aachilie hiyo neema ya kuwa na nyumba yako mwenyewe. Kuanzia leo anza kumiliki vitu kwa jina lako, anza kumiliki vitu vyenye jina lako. Hiyo neema iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno ya kichawi, maneno ya kipuuzi yaliyonenwa juu yako, Bwana yaondoe leo. Vile unavyotembea ndivyo unavyomiliki. Bwana alimwambia Joshua, kadi unavyokanyaga ninakupatia umiliki. Miliki Arusha, miliki Mwanza, miliki Dar es Salaam, miliki Iringa na Njombe katika jina la Yesu. Agodo baranda sapaya rabigadoria mbanderebo rabasantayaba rebo shataramazaya. Ninaona mataifa, ninaona milango iliyo wazi, ninaona nguvu za Bwana, ninaiona neema ya Bwana, ninainuka tena kwa jina la Yesu, ninainuka tena, ninazaa tena, ninaishi tena, ninafurahi tena, ninaona neema tena kwa jina la Yesu. Oh, barada zekite iandalabakaya, in the mighty name of Jesus. Vile umetembea katika ulimwengu wa roho, iwe registered kwamba leo umefungua akaunti mpya mbinguni. Iwe registered leo kwamba umesajili biashara yako kwenye anga la mbinguni. Habari za msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu za Bwana. Nasema ni nguvu za Bwana. Tunaokolewa kwetu ni nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuangalia kuanzia sasa, utaanza kufanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Sema amina. Baadhi yenu hapa mtainuka kuwa wahubiri ambao hata dunia itashangaa ulikuwa wapi siku zote, kwa sababu hiyo neema itaenda kukuchomoa mahali ulipo, Ikupeleke mahali unastahili kuwa. Wachungaji, usishangae vijana watainuka baada ya maombi haya. Wengine walikuwa hawajawahi kuimba, wataanza kuimba, utashangaa walipata wapi sauti, kwa sababu Bwana amerejesha vitu vya maana kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atawapa akili kuanzia maombi ya leo. Bwana atawapa super power ideas za kiungu. Utaanza kumwambia mchungaji vitu, atashangaa. Mwambie mchungaji, ninaona tukifanya hivi tunaenda mbali. Wachungaji, tusipuuzie mawazo ya vijana, maana yatakuja na mabadiliko mengi. Wala wakiinuka usiogope, maana Mungu anataka kuwa expand ili ya kwamba atende jambo jema. Ninaomba Mungu akukutanishe na watu ambao wana majibu ya haraka juu ya maisha yako, juu ya yale unayoyatamani kwa jina la Yesu. Baada ya maombi ya leo, kama yoyote aliyezuiliwa anaitwa destiny helper wako, kwa mahali alipozuiliwa, kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9, Paulo anasema maana mlango mkubwa sana wa kufaa nimefunguliwa, lakini wapingao ni wengi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, waliozuia wasaidizi wako wakawaachie, mali iliyomezwa ikatapikwe katika jina la Yesu Kristo. Hautaingia tena agano la mauti, bali utaingia agano la afya, utaingia agano la uzima. Shika tumbo lako, sema kwa jina la Yesu. Kwa sauti kubwa sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninaingia agano la uzima. Yule aongei kwa sauti, mimi naongea mambo mazito sana. Sema kuanzia leo ninaingia agano la uzima, ninaingia agano la maisha marefu. Pale nilistahili kufa sitakufa. Miaka walioishi wazazi wangu nitaishi zaidi. Katika jina la Yesu ninatangaza leo, mimi nitakuwa na afya. Kila magonjwa hayatakuwa fungu langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo naingia agano la utajiri. Sitakuwa masikini, sitakuwa masikini kwa sababu Yesu alikuwa masikini. Katika jina la Yesu naingia agano la kuinuliwa. Kuanzia leo sitashuka chini, nitaenda juu kwa utukufu wa jina la Yesu. Sasa tunaenda kupiga kelele na kushangilia. Kadri unavyoshangilia ndivyo inazaliwa zaidi kwa haraka. Are you ready vijana? Mko tayari vijana wa kiume? Mko tayari vijana wa kike? Mko tayari watumishi wa Bwana? Nataka utoke mahali ulipo kwenye kiti. Kama unavyokimbia, Mungu aweke spidi kwenye maisha yako. Haleluya. Wengine watashangaa umeanza juzi juzi, lakini utawapita. Nimeongea neno zito sana. Nasema wengine watashangaa ulianza juzi juzi, lakini utawapita. 1, 2, 3. Haleluya. Hey, hey, hey. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia unavyokimbia, uzima wa Bwana uwe juu ya maisha yako na neema ya Bwana iwe juu yako. Haya si mambo ya dini, ni mambo ya imani. Haya si mambo ya dini, ni mambo ya imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana imani ni kama ujinga kwa wasio na imani, lakini imani inaleta maana, kwa sababu imani sio ya akili, imani ni ya moyoni. Tunatenda matendo ya imani jioni ya leo. Tunavyokimbia, tunakimbiza baraka zetu na kunyakua vilivyochukuliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangazia anga na mashetani, milango yetu imepanuka, milango yetu imefunguliwa, majira zetu zimetokezea, majina yetu yamekumbukwa, ajenda ya Mungu juu yetu inakamilika in the name of Jesus. Hayarabakateleberebosa hayarabosa taramasa, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lipatiwe jina la Yesu makofi na vigelegele. Waimbaji wako wapi Tanzania? Waje kuimba wakina huyu na mwingine, waje kuimba katika jina la Yesu. Chukua nafasi ukae kidogo, sema amen.